Wakristo wote ambao wako hapa pamoja na jamii ya mtumishi wa Mungu ambaye alitutangulia, Mzee Hezekia Baraza, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme kitu cha muhimu kwa hii maisha kupata sio pesa kama mchungaji wako. Hata pesa saa zingine inakosekana. Kitu cha muhimu sio kupata marafiki kama wachungaji wako. Marafiki wanaweza kukuacha. Wengine wanafikiri silaha ndio inawachunga, lakini hata saa zingine inafika pahali silaha haiwezi kukuchunga. Leo nataka nihubiri kutoka kwa Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 iliandikwa na Daudi. Na Daudi anaandika na kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani mabichi unilaza, huiusha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa, kwa hii maisha una baraka ikiwa Mungu ni mchungaji wako. Na ninasema kwa vitu viwili. Jambo la kwanza kwa maisha, Bwana akiwa mchungaji wako una baraka, kwa sababu hautapungukiwa na kitu. Sisi hatutapungukiwa na kitu, si kwa sababu tuna utajiri, ni kwa sababu ukiwa na Bwana uko na yote ndani ya yote. Ukiwa na Bwana uko na amani. Ukiwa na Bwana uko na baraka. Ukiwa na Bwana uko na ushindi. Nataka niwaambie wapendwa, ukiwa na Bwana uko na yote ndani ya yote. Kumbe hata mtu akiwa na cheo, cheo inaweza potea. Niliangalia wengine walikuwa wajumbe, si wajumbe tena. Hata wengine walikuwa magavana, sio magavana tena. Hata cheo inapotea. Hata fedha leo uko naye, kesho hauna. Lakini ukiwa na Bwana uko na yote ndani ya yote. Tena kitu cha pili anasema anakuongoza kando ya maji matulivu. Siku zote ukiwa na Bwana atakuongoza. Kwa hii maisha tuko na changamoto. Hata wakati kama huu tumepoteza mama yetu, tunahitaji kuongozwa na Bwana. Mungu akituongoza tutamaliza vyema. Hata hii safari ya mama wetu Maria itaenda vyema ikiwa Bwana atakubali kutuongoza. Bwana kila wakati anakubali kutuongoza, sisi tukubali yeye atuongoze. Jambo lingine ni ya kwamba yeye Bwana, yeye penye anatupeleka ni pahali ambapo tuko na yote. Tunahitaji rasilimali, tunahitaji fedha, lakini yeye anatulaza kando ya maji matulivu. Pahali ambapo kuna amani ndio Bwana anatulaza. Ninaomba wakati mnapotembea, wacha Bwana awalaze kando ya maji matulivu, awape amani, awape matumaini. Hii dunia wakati mwingi tukiwa na Bwana tuna matumaini, tukiwa na Bwana tuna ushindi. Katika maisha, wacha Bwana awe mchungaji wetu. Jambo la pili, hata wakati tunapitia kando ya bonde la uvuli wa mauti, hata wakati wa kifo, wacha Bwana awe mchungaji wetu. Tunapopitia kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa, kwa maana Bwana yu pamoja nasi. Ukiwa na Mungu hautapungukiwa. Ukiwa na Mungu hautaogopa. Jamii hii, hasa ndugu John na wengine, wacha Bwana awe pamoja nanyi. Uwepo wake uko pamoja nasi. Ni katika uwepo wake ndio tunapata nguvu. Kwa uwepo wake ndio tunapata matumaini. Kwa uwepo wake ndio tunapata ushindi. Kila wakati ni vizuri kutembea na Bwana. Kulikuwa na mtu mmoja alifikiri kila wakati yako salama kwa sababu alikuwa na uwepo wa silaha, alikuwa na bunduki, alikuwa na mshale.
Lakini wakati wezi waligonga mlango, alisahau penye ameweka bunduki na mshale, hata yeye akatoroka kwa dirisha. Kumbe uwepo wa silaha haiwezi kukupa kupumzika, lakini ukiwa na Bwana, kwa uwepo wa Bwana wewe uko salama. Hii jamii mko salama kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi. Jambo la pili si uwepo wake peke yake, nguvu zake. Anasema gongo lako na fimbo yako yanifariji. Wacha Mungu atufariji kwa sababu Yesu alishinda kifo. Umekuwa na viongozi wengi wa dini. Kulikuwa na mwingine huku kwa Bayo po anaitwa nani? Matwakei. Hata mpaka siku hizi wanaimba wimbo Matakwe.
Matakwe.
Alikuwa huku. Huyu mtu alishtua watu, lakini siku yake ilifika akakufa. Kwa kuwa na Muhammad wa Waislamu, yeye aliogopewa, lakini siku yake ikafika akalala. Lakini Yesu Kristo siku aliposulubiwa akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Lama sabakthani. Mbona umeniacha?
Akasema, Bwana, roho yangu naiweka kwako, na ikakuwa imekwisha. Kama siku hiyo injili ingekuishia hapo, hakuna kitu ningewaambia. Lakini Yesu Kristo siku ya tatu, kwa sababu ni mchungaji wetu, akashinda kifo na akapaa kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Yeye alifufuka. Muhammad bado analala, wanadamu wengine wanalala, lakini Yesu akafufuka akaenda mbinguni. Akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie hata kama hajakufa atakuwa hai. Yesu ni nguvu yetu. Alishinda kifo na hata sisi tutashinda kifo. Jambo la mwisho, Biblia inasema anasema ya kwamba jambo la mwisho anasema yeye, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu ana mpango mzuri. Wema na fadhili zitakufuata. Ninaomba wema na fadhili ziwafuate katika mipango ya mtumishi wa Mungu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awafariji. Tutaendelea kusimama pamoja nanyi kwa maombi. Nikipata nafasi kila siku nitakuja hapa kusimama na nyinyi, kwa sababu mimi nakumbuka, mimi si padri wa sasa, mimi ni padri wa zamani. Mara ya mwisho nilikuwa nikihubiri hapa ni miaka 11 imepita, na nilikuwa mchungaji hapa miaka 8. Kwa hivyo hizi helu najua kila pahali, na nilikanyaga kwa miguu kutokea forest kwa Mama Alice.